Bana, full time mchezo umemalizika. Mnyama Simba ameendelea kupitia nyakati ngumu sana. Tupo na mshabiki wa Yanga Master Kodi. Upo vizuri?
Niko fresh kabisa.
Shwari.
Kama kawaida.
Bana, umetoka kumwangalia mnyama mchezo wake dhidi ya Esperance de Tunisia umemalizika. Pengine kwako umeziona ni dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 mzuri, Simba wamecheza vizuri sana. Sema sasa ndio hivyo, bahati haikuwa upande wao. Wapinzani walikuwa vizuri zaidi, wametumia nafasi ambazo wamepata, wameshinda game. Yeah.
Sawa, tuangalie namna ambavyo michezo mitatu mfululizo kwa upande wa Simba kupoteza katika hatua ya makundi. Hii haijawahi kutokea. Kwako hili kwanza unazungumziaje kupoteza michezo mitatu mfululizo?
Ni moment za mpira huwa inatokea tu, sio kwa Simba peke yao, huwa inatokea hata nchi za Ulaya, sehemu yoyote ambayo mpira unachezwa. Ni moment, na kinachotakiwa labda sasa hivi ni wao Simba wakae tu chini, waangalie wamefeli wapi ili waweze kuchenga kata zao vizuri, waingie uwanjani wakiwa fiti zaidi. Lakini kwa msimu huu naona kabisa tayari washapotea kwa msimu huu, naona kabisa hawana namna ya kufanya zaidi zaidi, wajiulize wamekosea wapi ili safari nyingine wafanye vizuri zaidi. So ni jambo la kawaida kwenye mpira wa miguu, ni moment ambazo hutokea popote yani. Bora hata Simba hawa wamepoteza hivi, lakini bado timu yao inaonekana iko hai, wanasajili vizuri na wanafanya vizuri hata kwenye ligi hivyo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida sana kwenye mpira.
Sawa, ni jambo la kawaida. Pengine sasa kiuchezaji, ukitofautisha na ile michezo miwili ambayo imemalizika, usajili ambao umefanyika, umeona utofauti gani wa kiuchezaji leo hii tofauti na ile michezo miwili ambayo imemalizika?
Wamepiga hatua moja mzuri sana ambayo ukiangalia performance ya game ya leo na mechi zile mbili za mwanzo ni tofauti. Yani leo amecheza vizuri, golikipa ingizo jipya akacheza vizuri, akajitahidi, unaelewa, na wale wachezaji wa mbele yule nani wamecheza vizuri sana kiufupi. Kwa hiyo wanafanya vitu vizuri zaidi, kwa sababu ukikompare mechi hii na mechi zile za nyuma unaona kabisa jamaa wamefanya vizuri. Kwa hiyo wana kila sababu ya kupongezwa na kuna kila sababu ya nini ya kuwapa muda mashabiki wa Simba, wala wasikae chini na kuanza kukata tamaa. Timu yao bado ni nzuri, wakifanya vizuri zaidi kwa msimu sio rahisi, lakini misimu inayofuata mbele wanaweza wakajitahidi wakafanya vizuri zaidi.
Tuangazie performance ya Clatous Chota Chama leo hii kwa dakika alizopewa na kitu ambacho alichokionyesha.
Chama amecheza, lakini amecheza kipindi cha pili, kacheza vizuri, na ukiangalia alikuwa anacheza kule, hajazoeana, hajafanya mazoezi. Kwa hiyo kwa uwezo wake binafsi, unajua Chama ndio mchezaji pekee ambaye quality yake ni kubwa, profile yake ukikompare na wachezaji wengine wa ndani, unaelewa. Kwa hiyo amecheza kiuzoefu kwa sababu hajafanya mazoezi na wale wachezaji na amejitahidi kacheza vizuri sana, pasi zinafika na ukiangalia mikimbio yake na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo Chama bado na yupo kwenye ubora na atafanya vizuri zaidi kwenye klabu yake ya Simba mpya.
Pengine yenyewe kama mashabiki wa Young Africans kwenye ile anguko la Simba Sport Club, kuna namna mna enjoy?
Mimi binafsi siwezi kuenjoy kwa sababu mpira bwana anatakiwa tuangalie katika njia ya faida zaidi, unaelewa. Simba inapocheza kule ikishinda taifa ndio linafahamika kwamba hao jamaa
Simba akishinda nyinyi mnapata faida kama mashabiki wa Young Africans.
taifa kama taifa Tanzania kwamba yes, hao jamaa wametokea Tanzania wamefanya vizuri, vitu vya namna hiyo. So kwa mimi kwa binafsi upande wangu, yani siwezi kufurahia matokeo mabaya ambayo hao jamaa wa Simba wanayapata. Ndio maana siwezi kuumia, lakini siwezi kufurahia pia.
Unaumia.
Unaelewa. Kwa hiyo yani ushauri wangu kwamba jamaa wakae vizuri, wachange karata zao vizuri ili waweze kuperform vizuri kwenye mechi zinazofuata.
Pengine kwenye hichi ambacho kinachoendelea kwa Simba Sport Club ni uongozi au wachezaji, kama inavyosema wachezaji hawajitumi.
No, sio uongozi sio wachezaji, ni moment za mpira. Hii hali itokee.
Ila moment wanapoteza kweli game tatu mfululizo.
Gaza Simba ndio amepoteza safari hii, lakini sisi Yanga tushakaa mpaka misimu mitano minne. Tulikuwa hatuna hela, tunachangishana, tulikuwa hatuna vitu kibao, yani unaelewa. Bora hata Simba wanasajili vizuri, wanafanya vizuri.
Ila wenyewe ana tajiri huyu, ana tajiri si yupo pale tajiri.
Unaelewa? Tajiri wanaye, lakini sasa tunaona anavyokuja pale, wachezaji wamekuja pale kama wanne hivi na wote wana perform vizuri. Kuna yule kiungo wao amecheza vizuri, golikipa wao mzuri. Kwa hiyo ni moment za mpira wa miguu. Hii hali hutokea popote brother. Manchester United hawajashiriki kabisa mashindano msimu huu. Kwa hiyo utasema ni wabovu? Na huwezi kusema wabovu. Kwa hiyo ni mpira ambao hizi hali hutokea popote duniani.
Tutaweza tukasema show me the way, tayari maji ya jioni.
Of course Shomari Kapombe anatakiwa atafutiwe mbadala. Shomari Kapombe ni kama pumzi nataka kukata hivi, unaelewa? Kwa sababu ile counter ambayo jamaa ametumia kupata goli, ile Shomari Kapombe kama angekuwa makini ule mpira kwanza umedundia upande wake, unaelewa? Alafu ukiangalia hakuwa na utulivu. Ile mechi alikuwa anaimaliza ile Shomari Kapombe alikuwa anatuza ule mpira na kuanza kuutoa pale pale. Kwa hiyo kuna haja Shomari Kapombe kupumzishwa, aidha ingia kipindi cha pili au kama akianza basi asianze dakika 90 kwa sababu ametumika muda mrefu sana Shomari Kapombe.
Ndio bye bye kwa Simba Sport Club, asilimia ngapi kwenda robo finali?
Mpaka sasa hivi Simba kwenda robo, yani wana asilimia 25 tu, lakini asilimia 70 washapoteza.
Sawa, kwa upande wenu nyinyi kama Young Africans, jana mlipoteza kwa National Ahal. Nafasi ya upande wenu Yanga unaionaje?
Nafasi yetu sisi bado kwa sisi, kwa sababu sisi ukiangalia kwenye kundi letu alama zinafanana, unaelewa, hazitofautiani sana sana yani. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Mechi ambayo tutacheza hapa ya wiki ijayo ndio tutakayojua kabisa hapa sisi tunaenda au la, lakini kwa sasa hivi naona kabisa yani siwezi kusema tunaenda au hatuendi, maanake tushafungwa kule na wale wenzetu bado wana alama nzuri ambazo zinawiana.
Sawa, lakini ukiangalia Yanga ni kama ina matumaini kiasi kikubwa sana, ama bado hujashawishika kwenye namna ambavyo performance uwanjani?
Mimi sijashawishika bado kwenye kufuzu 100% bado sijashawishika kwa sababu performance bado mbovu.
Bado performance inakupa mashaka?
Yaani unaona hata Diarra mwenyewe na watu wanatunguliwa tu mchai kulenga. Kwa hiyo bado performance bado sio mzuri.
Performance Young Africans walioonyesha
Performance, yeah, of course, yeah. Performance sio mzuri.
Hujafurahishwa nayo wakina wachezaji kama akina Okello.
Sijafurahishwa nayo. Wachezaji akina Okello, yani tunakwambia mwimba sana Okello ni kama tumepigwa yani, unaelewa. Okello anachokicheza kieleweki.
Okello, tukazie hapo.
Okello haeleweki. Yani bado yani Okello anachokicheza kieleweki. Kwa upande wangu mimi, unajua sisi choice yetu ya kwanza ilikuwa ni Morris yule dogo wa Simba. Tulivyomkosa ndio tukaja kumsajili huyu jamaa, lakini performance yake ni kama tulivyopigwa tu Musa Balla Conte. Hana chochote ambacho cha ziada kwamba wachezaji wa nyuma hawakuwa nacho. Yaani quality inafanana wachezaji waliowakuta. Kwa hiyo ili timu yetu iweze kusogea, tutafuta wachezaji ambao quality yao inawazidi wale ambao waliokuwepo pale ndani.
Quality ya Okello tunaweza tukasema wakina Okello wako wengi sana mitaa ya Tandika.
Yeah, of course Tandika, ukienda Mwananyamala unawakuta kibao wamezagaazagaa. Yeah.
Sawa, bana, tumzungumzie golikipa wa Simba. Amekufurahisha kwa kiasi gani?
Of course golikipa ni mzuri sana. Nishawahi kufanya interview siku mbili tatu hivi nikamwambia watu wakawa niamini. Golikipa wa Simba ni mzuri sana, mzuri sana mikononi, miguuni, anajua sana kuongea na mabeki, ni mzuri sana, ni atawasaidia watu wa Simba kwa sababu ukiangalia performance yake namna anavyocheza, ukiangalia hata anavyocheza zile anavyofanya save na nini. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana ambaye kiukweli kabisa ni akipewa muda na akipewa maelewano na viongozi atafanya kitu kizuri zaidi kuliko hata golikipa sisi ambaye ni Djigui Diarra.
Diarra na kipa wa Simba Sport Club ni madaraja mawili tofauti.
Tofauti, yani mbali mbali kabisa, ni ardhi na mbingu.
Kwako yupi ni bora?
Quality ya Diarra haiwezi kufanana na quality ya golikipa wa Simba huyu.
Quality ya
Quality ya Diarra hawezi kumfikia golikipa wa Simba. Golikipa wa Simba ni mzuri sana.
goalkeeper wa CHAN na AFCON ni quality ya vitu viwili tofauti.
Ukiangalia CHAN na AFCON ni tofauti. Yani kufuzu ni kitu kingine na kucheza ni kitu kingine. Kuna wachezaji wazuri hawajafuzu, unaelewa. Kwa hiyo tusiangalie tu kwa sababu amecheza AFCON akawa mzuri, huyo akacheza CHAN akawa mbovu. No, tusiangalie, tuangalie performance ya mchezaji mwenyewe imekuwaje. Yeah.
Diarra kabisa Diarra.
Of course mimi kwa mtazamo wangu naona hivyo.
Sawa, bana, tuangalie namna ambavyo Simba wanapoelekea sasa kwa hivi sasa. Tunaweza tukasema huu mwaka unaweza ukawa mwaka wa shida, si ligi ya mabingwa tu, hata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Sio mwaka wa shida, Simba hajafanya vibaya kwanza. Sio mwaka wa shida, Simba ipo kwenye moment mbaya ambayo huwa inapita kwa kila timu, unaelewa. Hii moment hupitia kwa kila timu. Sisi mwaka jana tulifungwa mechi karibia mbili za mwanzo na hatukuvuka, unaelewa. Kwa hata Simba pia hupitia mambo. Kwa hiyo kupigwa tatu ni kawaida, watu wanafungwa mpaka 6, 7 kwenye mpira, unaelewa.
La Simba kapigwa tatu sasa.
Kwa hiyo kufungwa mechi tatu ni jambo la kawaida. Unaelewa blaza? Kwa hiyo tusiangalie kwa sababu amefunga mechi tatu alafu akasema labda timu mbovu. Timu sio mbovu, wamefanya vizuri. Ukiangalia performance, unaelewa, wamecheza vizuri sana wachezaji wote kwa ujumla. Basi tu bahati haikuwa upande wao. Kwenye mpira bahati pia ipo.
Tunaweza tukasema kwa hichi ambacho kinachoendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Fadlu Davids kwenye mwanzoni mwa msimu 2025 2026 alipewa asilimia kubwa sana ya usajili, na miongoni mwa vitu ambavyo alivyokuwa akivitilia mkazo ni usajili, na kwenye usajili wa Simba Sport Club amehusika kwa asilimia kubwa, ila dakika za mwisho akatimkia zake Raja Casablanca. Pengine kuna hichi ambacho kinachoendelea, Mwalimu Fadlu Davids amehusika kwa kuididimiza Simba Sport Club.
Yeah, of course, yeah, 100%. Yani Simba wanayumba hivi kwa sababu ya kocha, unaelewa? Kwa sababu kila kocha ana plani zake. So kocha anavo choice wachezaji anakuwa na plani zake kwamba wachezaji hao nitawatumia katika mazingira haya. Sasa tayari ushachagua wachezaji ambao wewe falsafa yako inakutuma utaanza kucheza hivi. Alafu sasa baadaye wewe unataka kuondoka. Yani ule mzigo unamwachia mtu mwingine. Akaja kocha mwingine wala hawaelewi, unaelewa? Ana mbinu nyingine. Sasa unampa tena kazi ngumu yule kocha mwingine aweze kuswitch mipango yake yeye ili timu iweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuperform na ni ngumu sana kuweza kufanya vizuri. Kwa sababu gani? Yani yule kocha ambaye alikuwa na mipango na wachezaji hayupo, amekuja kocha mwingine. Ndio maana naona Simba sasa hivi ambaye makocha kama watatu au wanne kwa ndani ya msimu huu, yani nusu msimu tu yani.
Washabadilisha makocha watatu.
Ila nyinyi mliweza kwenye msimu ambao uliotamatika na mkawa mabingwa.
Kuweza inategemea sasa na
Au ni ukubwa wa timu nyinyi wakubwa kuzidi Simba Sport Club?
Timu zote mbili kubwa, labda kwa kuzaliwa sisi ndio wakubwa. Kwa kuzaliwa sisi ndio wakubwa, lakini ukiangalia quality, ukiangalia mchezo, ukiangalia kila kitu kwenye mpira wa miguu, Simba ametuzidi.
Simba
ametuzidi. Hata ukiangalia ubora wa kafu, ukiangalia thamani ya wachezaji na vitu vingine vya namna hiyo. So ni mambo ya kawaida kwenye mpira wa miguu, wala tusivimbe sana wala tukatania Simba kwamba waonekana wamefanya vibaya, kumbe ni watu wa kawaida ambao wakijipata vizuri watafanya kitu ambacho kila mtu atashindwa kuamini kwamba yes, hawa ndio wale Simba ambao wamefunga game tatu mfululizo. Yeah.
Shukrani sana bwana.
Asanteni sana.